Spirit of God, speak to us this morning. And this morning, Holy Spirit, open us and guide us in understanding your grace. Give us the spirit of revelation and wisdom, the knowledge of you. The Bible says that the beginning of the law, the knowing of the law is the beginning of understanding. Na leo hii, ninataka leo hii Mungu ajijulishe kwako. Kumjua ni mwanzo wa hekima. In knowing Jesus, we begin to understand. Nataka nikupatie dakika kadhaa uambie Mungu, God, give unto me the spirit of revelation and wisdom in the knowledge of you. Kama kumjua Mungu ni mwanzo wa hekima, basi ni kumaanisha ya kwamba nikimjua kuna hekima itakuja katika maisha yangu jinsi nitakavyoishi. Kwa hivyo kuna hekima itakuja jinsi nitakavyofanya biashara ambazo zinafanywa dunia hii. Kuna jinsi nitakujua, nijue njia zako za kunipeleka katika ufanisi. Funua kinywa chako, ambia Mungu, nataka kukujua tu. Mwambie, nisaidie nikufahamu. Just open your mouth and tell God, I want to know you more and more. Mwambie, reveal yourself more and more in my life. God, reveal to me your ways of wisdom and knowledge. Mwambie, sitaki kujiendesha, sitaki kujibeba, sitaki kujipeleka. Ninaomba nikujue. This is my prayer, that the wisdom and the knowledge of God should come into my life. I am curious to know God more and more. The Bible says, in the fullness of God, there is joy. When we get to know God, we know His ways. We understand how He worketh. And if everything works for good to those who believe in Him, may things work for good in your life. May things work for good
Jesus.
in your family. May things work for good in your spiritual life. May things work for good. May God answer your prayers tonight. May God answer your prayers in His knowledge. May He answer your prayers.
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue, mimi nataka nikujue, Maishani mwangu nataka nikujue, kiroho nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani mimi nataka nikujue.
This is our prayer, that we get to know God more and more, more and more. Before we bring on the servant of God, I want us to pray this prayer. Nataka uombe ombi hili ya kwamba as God is giving us a new beginning, we rise against the spirit of stagnation in your life. The Bible says in the book of Isaiah chapter 43 verse 19. Isaiah chapter 43 verse 19, the Bible says, "Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert." The Bible says, listen carefully. Listen carefully. When you see something written like this in the Bible, listen carefully. It says God is calling for your attention. You cannot understand what I'm saying. God is calling for your attention because he will surely do what he is calling your attention for you to see. I am about to do a new thing. I am about to do a new thing. Now it will spring forth. Will you not be aware of it? I don't want to be aware of what God is about to do in my life. I don't want to be aware of what God is about to bring in for my family and my family members. I don't want to be aware of what God is about to do for JCM. But I am certainly sure that I will even put a road in the desert. In the wilderness, there shall be a way. There shall be rivers in the same desert. I don't want to be aware of what God is about to do in your life. I don't want to be aware of what is about to spring forth. But I am certainly sure that there is a way in your wilderness. There shall be waters in your wilderness. Can you open your mouth and tell God, I don't want to be aware of the new things that you are about to do, but I am certainly sure that you are about to do something new. You have dwelt in the old, but something new is about to spring forth. Nataka ufunue kinywa chako, ambia Mungu, nitendee jambo jipya, nitendee jambo jipya. Kuna jambo jipya linaenda kufanyika katika maisha yako. Ira Mwathani, njĩkĩra ũndũ mwerũ. Funua kinywa chako, mwambie Mungu, unasema utanitendea jambo jipya. Mambo yanayonisumbua ni ya kale. Chochote kinatatiza moyo wangu ni cha kale. Anything that is disturbing your life It's a thing of the past. I am about to do something new in your life. I am about to do something new in your life. Behold, it shall spring forth in your life. And the Bible says, I am the Lord who will make a way in that desert. And the Bible says, I don't want to be aware of what the Lord is about to do, but I'm certainly sure that something new is about to happen in my life. Jehovah is about to do something new about my good health. Jehovah is about to do something new about my economic situation in this life. Certainly, I am so sure that God is about to do a new thing.
Hallelujah. Oh God, we make a way where there seems to be no way.
God will make where the sea.
He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side. With love and strength for his due day, He will make a way. He will make a way.
Say something, God is about to make up.
Oh God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side.
We love.
With love and strength for his due day, He will make a way. He will make a way.
Let us appreciate Jesus this morning. As we wind up our morning intercession, the spiritual enemy of your life are things that goes against the will of God in your life. Praise the name of the Lord. And this morning, the Bible says, I have given you powers and authority so that you can tread on serpents. Listen, there is a serpent, a particular serpent in your life, but God has released his authority in you. Sikiliza niseme kwa Kiswahili. Ni ukweli kuna nyoka katika maisha, lakini kuna nguvu ambazo zimeachiliwa na zimepewa wewe. Now, if God has released his power and authority upon us, so that anything that troubles your life should not be on your head, but under.
My feet.
Hey, anything that troubles your life should not be over you, but under under my feet.
Yes. Your feet. Hey. Glory.
And that is a given authority.
Is there pain in your life? It should not be over, but under. Are you undergoing a tough situation in your life? It should not be over or upon you. It should be under your feet. Now listen to this. I want you to exercise that power. Anytime someone has been given power, for example, when a president takes authority, they stand on a podium and say, with the powers bestowed upon me, I declare so and this and this. Now, listen to this. I want you to exercise that power and bind every demonic manipulation over your life. Open your mouth, exercise that power, and rise against, bind and break every demonic manipulation over your life. Bind every power of lust in your life, every power of ungodly infatuation in your life, every attachment to the wrong choices of life, every power of confusing revelations, every power of spiritual blindness and deafness, every unprofitable advice, every ungodly impatience. Open your mouth, exercise that power, exercise that power. You have power, you have authority. Let the powers work in your life. Allow the powers to bring a change in your life. The powers and authority have been bestowed upon your life. No sickness will ever thrive in your life. No accidents shall carry you in a premature death. No pain shall overcome your life. You have powers and authority to bind and to release greatness upon your life. Just open your mouth in 1 minute and declare greatness upon your life. Favor as your portion, grace as your carrier. You got the powers and authority. May God subject you to new testimonies. I say, may God subject you to new testimonies. May God expose you to blessings and a profitable life in the name of Jesus Christ. May you see God in every area of your life. May God release the power for a new beginning in your life. Behold, I am doing a new thing in your life. May that new thing happen in your life. May that new thing happen in your life, in Jesus' name. Can you say, from today, Open your mouth, say, from today.
And from today.
It is a declaration. From today.
From today.
My name.
My name.
My name.
My name.
Shall be exposed.
Shall be exposed To a new chapter.
to a new chapter. The old is gone.
The old is gone.
And behold.
And behold.
The new thing.
The new thing
is about to happen. In my life. I name it.
I name it.
I claim it.
I claim it.
And I take it.
I take it.
Oh yes. Oh yes. Can you say, because of the power?
Because of the power
given to me.
Given to me.
By the powers.
By the powers.
From above.
From above.
I declare myself.
I declare myself Victorious.
victorious. In every area of my life.
In every area of my life.
I am a victor.
I am a victor.
And not a victim.
And not a victim.
I am a victor.
I am a victor.
And not a victim.
And not a victim.
I name it.
I name it.
I claim it.
I claim it.
And I take it.
I take it. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Do you believe that you are a victor?
Yes, I believe.
Receive the grace of victorious people.
In Jesus' name.
Do you believe that you are healed?
Yes, I believe.
Receive healing in the name of Jesus Christ.
Jesus.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana
sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote.
Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa Kama unaamini imba hivi.
kitu chema.
Kama mwenzako haimbi mwambie tuimbe. Imba hivi, imba vizuri, imba vizuri, imba vizuri. Oh, ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote.
Oh, ndani ya nyumba ya Bwana Wapi shangwe na vigelegele JCM?
sitakosa. Hallelujah.
Hey. Inua mikono, fanya hivi. Oh, ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana
kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa
Kama unaamini, ruka, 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 ruka.
Hallelujah.
Ruka, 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 ruka.
Hallelujah.
Ruka kabisa. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema Baba yangu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Imba, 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 imba.
Hallelujah.
Amenitendea mema Baba yangu, Kama wewe, sema.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Oh, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Oh, kwa mama umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Yeah. Zunguka, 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 zunguka.
Hallelujah.
Zunguka, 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 zunguka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
imba, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Oh, nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
nimetembea.
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Ruka, ruka, ruka wewe,
Hallelujah.
ruka kabisa, ruka, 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 ruka kabisa. Wapi shangwe na vigelegele JCM?
Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele? Cha kutumaini sina,
Ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina.
Ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Oh, kwake Baba,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
oh, kwake Baba
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
nasimama. Twende hivyo.
Hallelujah, hallelujah.
Hey!
Ni salama, ni salama.
I 1, 2, 3, kamata.
Jesus
Let us celebrate Jesus once again. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah. Can you turn to your neighbor and tell them this is a new day and a new thing is about to happen in my life, in my life, in my life.
is about to happen in my life, in my life, in my life.
Without much ado, without much ado, we have our visitors in this house. Let us appreciate God for bringing Bishop Anthony Kimani all the way from JCM London. Are you happy to have our London bishop, our first international bishop? JCM Church, United Kingdom. Let us once again appreciate Bishop Anthony Kimani.
hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
We have our first international, our second international patron.
Because our first international patron is Mr. John in the USA. Now we have our second patron, our brother Chris Kibiru from JCM, Coventry City in the United Kingdom. Let us appreciate Jesus for him. Amen.
Amen.
Now, are you ready to appreciate God because of Reverend Degwa PN from Sheffield University in the United Kingdom? Let us appreciate him. And now,
Hey.
Jacinta, ungekuwa na hii mic, I think wewe ndio unasikiaga hiyo kizungu yao. Kwa hivyo Jacinta leo ndiye atakuwa mtafsiri. Leo service ya hii tuko na mtafsiri. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. And now, allow me to bring our speaker of the first service, ladies and gentlemen, Pastor Paul Morris from the Hope Church in Rotherham, United Kingdom. Let us appreciate Jesus.
I am more than a conqueror through Christ.
Let us appreciate Jesus. Appreciate Jesus. Let us appreciate Jesus.
Hallelujah.
As we bring on Pastor Paul Morris.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord.
Amen. Praise the Lord. I said, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
God is good.
Mungu ni mwema
And all the time.
na kila wakati.
Let there be praise in the house this morning.
Hebu tumsifu Bwana siku ya leo katika nyumba yake.
I only know of one person who is worthy to be praised.
Najua tu mtu mmoja ambaye anastahili kuabudiwa.
There is no man.
Hakuna binadamu yeyote.
There is no woman.
Hakuna mwanamke yeyote.
There is no superstar.
Hakuna ambaye yeyote.
There is only one name.
Kuna jina moja pekee.
It is the name of Jesus.
Na ni jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Do you love him this morning?
Unamjua hii siku ya leo?
Do you love him this morning?
Unampenda siku ya leo?
Is he worthy of your praise?
Yeye je, anastahili sifa zako?
Then give him some praise this morning.
Basi tumpatie sifa siku ya leo.
Hallelujah.
Tumpatie sifa siku ya leo.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Please take your seats.
Tafadhali ketini.
Oh, it is so good to be here this morning.
Oh, tuna furaha siku ya leo kuwa hapa hali hapa.
It is so good to be in the house of the Lord.
Ni vyema siku ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana.
It is good to be with God's people.
Ni vyema kuwa na watu wa Mungu.
We're together.
Tuko pamoja.
We are here to worship Jesus.
Sisi tuko hapa kumwabudu Yesu.
I want to bring you greetings
Ningependa niwaletee salamu
from my church in the United Kingdom.
kutoka kanisa letu kule Uingereza.
In 2 hours from now,
Masaa mawili kutoka sasa,
they will be gathering to worship the Lord.
wao pia watakuwa wakifika kanisani kumwabudu Mungu.
And I know that my church
Na najua kanisa letu
send their greetings to you.
wametuma salamu zao.
And they will be praying for you this morning.
Watakuwa wakiwaombea siku ya leo, asubuhi ya leo.
And they will be worshiping the same Jesus as you.
Watakuwa wakimwabudu huyu Yesu ambaye tunamwabudu leo.
All around the world today,
Kila pahali popote ulimwenguni siku ya leo,
Nation after nation after nation,
mataifa na mataifa na mataifa
they will be gathering to worship Jesus Christ.
siku ya leo watakuwa wakikusanyika kumwabudu huyu Bwana.
What a family of God we belong to.
Hii ni familia ambayo ya ajabu ya Mungu tuko nayo.
We are blessed.
Sisi tumebarikiwa.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
And so it is good to be with you.
Na kwa hivyo ni vyema na tunafurahia kuwa nanyi siku ya leo.
And I thank you for the honor of being here.
Napenda kusema asante na kwa kushukuru kwa sababu ya kutualika hapa siku ya leo.
I especially want to give my thanks and appreciation to Bishop Ben this morning.
Na kwa njia ambayo ni ya ajabu na ya muhimu, ningependa kumshukuru Askofu Ben siku ya leo.
I have been to other nations
Nimeenda katika kusanyiko nyingi.
and I have met other church leaders.
Nimekutana na viongozi wa makanisa mengi.
But this week,
Lakini hii wiki
I got to meet Bishop Ben for the first time.
nilikutana na mchungaji Ben kwa ya kwanza.
I have watched his kindness.
Nimetazama ukarimu wake.
I have observed his graciousness.
Nimetazama karama yake.
He has cared for me this week.
Amenihudumia siku ya leo.
He has so blessed me this week.
Amenibariki kwa njia ambayo ni kuu.
He has allowed me to minister from this church this morning.
Amenikubalisha kuhudumu katika haya madhabahu.
And from the bottom of my heart, Bishop Ben,
Na kwa hivyo askofu, kutoka kwa moyo wangu ningependa kukushukuru.
I honor you.
Nimekutii na kushukuru,
I thank you. And you will forever be in my heart and in my prayers.
na utabaki kwenye moyo wangu na kwenye maombi yangu.
Thank you, sir, so much.
Asante, asante sana.
This morning, I want to ask you a question.
Asubuhi ya leo ningependa kukuuliza swali,
I want you to answer it to yourself.
na ningetamani ujijibu wewe mwenyewe hili swali,
But I want you to know that God is listening to your answer.
lakini ningependa ufahamu ya kwamba Mungu anasikiza jawabu ambalo utatoa.
The question is this:
Hili ndilo swali.
what do you have in your hand?
Je, ni nini kilicho mkononi wako?
What is in your hand?
Je, ni nini ambacho kiko mkononi mwako?
You may think that is a strange question,
Naweza kufikiria hili nalo ni swali aina gani,
but it is a question
lakini ni
that God asked of one of his servants in the Old Testament.
swali ambalo Mungu alimuuliza kila mtumishi wake katika Biblia.
And I believe this Sunday morning
Na naamini ya kwamba siku ya asubuhi ya leo
that the Lord is wanting to ask you the same question.
ya kwamba Mungu anakuuliza hili swali siku ya leo.
I wonder what your answer will be.
Na je, nashangaa, najiuliza jawabu lako litakuwa lini?
If you have a Bible, turn to the book of Exodus.
Ukiwa na Biblia yako, tafadhali enda kwenye kitabu cha Kutoka.
The third chapter, chapter 3 of Exodus.
Ni katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3.
I'm going to ask my dear brother Paul, who has come with me from the United Kingdom,
Na ataniuliza nisome, na nitasoma kwa Kiingereza.
if he will read from verse number 13
Kutoka mstari wa 13
all the way through to verse 5 of chapter 4.
tuendelee mpaka mlango wa 5,
Verse 5 of chapter 4.
mlango wa 4 mstari wa 5.
Exodus 3 verse 13
So this is Exodus 3 verse 13.
through to chapter 4 verse 5.
Tumalizie katika chapter 4 verse 5.
Please read if you would.
Hallelujah. And I will read. Then Moses said to God, If I come to the people of Israel and say to them, the God of your fathers has sent me to you, and they ask me, what is his name? What shall I say to them? God said to Moses, I am who I am. And he said, say this to the people of Israel, I am has sent me to you. God also said to Moses, say this to the people of Israel, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me to you. This is my name forever, and thus I am to be remembered throughout all generations. Go and gather the elders of Israel together and say to them, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has appeared to me, saying, I have observed and what has been done to you in Egypt, and I promise that I will bring you up out of the affliction of Egypt to the land of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites, as land flowing with milk and honey. Verse 18. And they will listen to your voice, and you and the elders of Israel shall go to the king of Egypt and say to him, the Lord, the Lord, the God of Hebrews, has met with us, and now please let us go a 3 days journey into the wilderness, that we may sacrifice to the Lord our God. But I know that the king of Egypt will not let you go unless compelled by the mighty hand. So I will stretch out my hand and strike Egypt with the wonders that I will do in it. After that, he will let you go, and I will give this people favor in the sight of all Egyptians. And when you go, you shall not go empty. But each woman shall ask of her neighbors and any woman who lives in her house for silver and gold, jewelry, and for clothing. You shall put them on the sons and on your daughters. So you shall plunder the Egyptians. Chapter 4 and verse 1. Then Moses answered, but behold, they will not believe me or listen to my voice. For they will say, the Lord did not appear to you. The Lord said to him, what is that in your hand? He said, a staff. And he said, throw it to the ground. So he threw it on the ground, and it became a serpent. And Moses ran from it. But the Lord said to Moses, put out your hand and stretch it by the tail, and catch it by the tail. And he put out his hand and caught it, and it became a staff in his hands. Verse 5, that they may believe the Lord, the God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has appeared to you.
We thank God for his word. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
Here in this scripture,
Katika haya maandiko,
God appears to his servant Moses.
Mungu anatokea kwenye mtumishi wake Musa
And he tells Moses what he's about to do for his people Israel.
na anamweleza yote ambayo alikuwa ametarajia kutendea watu wake wana wa Israeli.
Moses, I am going to deliver my people.
Akamwambia Musa, nitaenda kuwakomboa watu wangu.
Moses doesn't know what's happening.
Lakini Musa haelewi yote ambayo yanatendeka.
He is full of doubt and unbelief.
Katika moyo wake kuna tashwishi na haamini.
And so God has to deal with Moses.
Na ndivyo sababu Mungu ikambidi kutenda kazi kwa Musa.
And he says to Moses the question,
Na akamuuliza maswali mawili.
what is that in your hand?
Akamuuliza Musa, Je, ni nini hicho ambacho ki mikononi mwako?
See, God had a task that he intended to be completed.
Kwa sababu tazama, Mungu alikuwa na kazi ambayo alikuwa anatarajia Musa aimalize.
And today, in our day and generation,
Katika nyakati ambazo tunaishi sisi wenyewe,
there are things that God wants doing for his kingdom.
kuna mambo ambayo Mungu anatazamia na anatarajia yafanywe katika ufalme wake.
And I have good news for you.
Lakini niko na habari njema kwako.
It is not always just to the preacher on the platform.
Si tu yule mhubiri ambaye ako kwenye madhabahu,
It is to each and every one of us.
lakini kwa kila mmoja wetu ambaye ako hapa.
God wants to use you for his purpose.
Mungu anakusudia kukutumia kwa ajili ya kusudi zake.
Does anybody believe that this morning?
Je, kuna ambaye anaamini hivyo siku ya leo?
It may not be a nation. It may not be a nation.
Yawezekana haitakuwa ni taifa nzima,
But there are people out there
lakini pale nje kuna watu
that need deliverance.
ambao wanahitaji ukombozi,
And the Lord wants to use you
na Mungu angependa kukutumia
to set people free.
kuwakomboa wale ambao wamefungwa.
Are you ready for it?
Na kuuliza, je, uko tayari?
Are you ready for it?
We uko tayari?
It is an amazing thing
Ni jambo ambalo ni la kushangaza
to know that God wants to use me
kufanya yale ambayo Mungu anakusudia nifanye,
and he wants to use you
na anakusudia kukutumia we mwenyewe.
when he could actually do it without you or me.
Lakini pia tuelewe ya kwamba pia anaweza kufanya bila sisi na bila wewe,
But he wants you and me to partner with him.
lakini angependa sisi na yeye tushirikiane.
When God asked Moses this question,
Wakati Mungu alimuuliza Musa hili haya maswali,
Moses was struggling with who God is.
na Musa alikuwa na shida kuhusu huyu Mungu ni nani,
And he was struggling with the call upon his life.
na alikuwa na shida kuhusu ule mwito katika maisha yake
For the task that God wanted Moses to do,
na kukamilisha ile jukumu ambalo Mungu alikuwa nalo kwake,
he had already set everything up.
na kutazama ya kwamba Mungu kwa yale ambayo alikuwa anakusudia Musa afanye, alikuwa ameweka mikakati katika kila hali,
God had put everything in place.
kwa sababu yeye hutengeneza na kufanya mambo ya kuwe taratibu.
But Moses just didn't realize it.
Lakini Musa hakuwa anaelewa haya,
And it's often the same with you and me.
na mara nyingi inatendeka vile kwako na kwangu pia.
God asks to use us in some way.
Mungu anakusudia kututumia kwa njia fulani,
And many times we start saying to God,
na wakati mwingi tunaanza kumwambia Mungu,
yes, but what about this?
ndiyo naelewa, lakini tazama haya,
Yes, but what about that?
lakini nakuelewa Mungu,
I don't have this or that.
lakini Mungu mimi sina hili na sina lile.
You've chosen the wrong person.
Inawezekana umemchagua yule ambaye hastahili,
You got the wrong person.
umechagua yule ambaye ni wa makosa.
You need to be talking to the bishop.
Ungekuwa unaongelesha bishop
You need to be talking to the men of God.
ama kuongelesha wale watumishi wake wengine,
And God says, no, I didn't get the wrong person.
na Mungu anasema la, anakuambia mimi sikufanya makosa,
I got the right person.
nimepata yule ambaye nilikuwa nakusudia.
I said, I got the right person.
Nilisema nimepata yule ambaye nilikuwa nakusudia.
I said, I know what I'm doing.
Nasema ya kwamba najua lile ninalotenda
And I've already given everything you need
na nimekupatia vile vyote ambavyo unahitaji
to get the job done.
kufanya kazi ambayo nakutuma.
Now look at Moses.
Hebu tazama Musa hapa.
For the last 40 years,
Miaka 40 iliyokuwa imepita,
Moses had been a shepherd in the desert.
alikuwa analisha kondoo, alikuwa ni mlinzi katika nyika.
Nobody knew him.
Hakuna wengi ambao walikuwa wanamjua, wanamfahamu.
He wasn't famous.
Hakuwa anajulikana kwa
He was just looking after sheep.
yeye, alikuwa analisha tu mifugo.
What good could come out of looking after sheep?
Ni nini ambalo ni la muhimu linaweza kutokana kwa yule ambaye tu kazi yake ni kuchunga mifugo?
How could God use a shepherd looking after sheep?
Mbona Mungu aamue ya kwamba atamtumia yule ambaye ni mlinzi mchunga mbuzi?
But when we see this scripture,
Lakini tunapotazama maandiko
we see a precious principle of how God works.
tunaona kanuni ambalo ni la muhimu kwa vile Mungu hufanya mambo.
God was about to use what was in Moses' hand
Mungu alikuwa tayari kutumia chombo ambacho kilikuwa mikononi mwa Musa
to deliver the people of Israel.
ili awakomboe wana wa Israeli.
But before that happened,
Lakini kabla yale yatendeke,
God needed to work
Mungu ilimbidi kumfanyia Musa kazi
on Moses' identity and his character.
katika ile hali ya kujitambua na hali ya utendakazi katika maisha yake.
Maybe this morning,
Labda siku ya leo
you know you have the call of God on your life.
unajua ya kwamba uko na mwito ndani ya maisha yako.
You know God is moving in your heart.
Unajua ya kwamba Mungu anatembea, ananena, anafanya kazi katika maisha yako.
But you're wondering why you are in a desert.
Lakini unashangaa, mbona mimi niko kwa nyika?
You are wondering why I am looking after sheep.
Mbona kazi yangu inakuwa ni kufuga mifugo?
Let me tell you why this morning.
Wacha nikwambie ni kwa nini siku ya leo.
God is simply preparing you for the task ahead.
Ni kwa sababu katika ile nyika Mungu anakutayarisha kwa kazi ambayo anakutuma kwake.
Do not despise the desert experience.
Amen. Tusidharau yale ambayo tutayapata kwenye nyika.
Do not reject the wilderness experience.
Na tusiyakatae yale mafunzo tunayoweza kupata katika nyika.
I said it is God that has put you there.
Kama ni Mungu alikuweka pale
And when he has prepared you,
na yale ambayo amekutarajia, amekutayarishia,
when he has worked on your character,
akishamaliza kukutendea kazi,
when he has put firm foundations in you,
wakati ameweka misingi ambayo ni thabiti katika maisha yako,
then you will come out of the desert.
alafu utatoka kwa ile nyika.
Then you will come out of the wilderness.
Hapo ndipo utatoka kwa ile nyika
And you will be ready.
na utakuwa tayari, utakuwa umepakwa,
You will be anointed. You will be equipped
utakuwa rafiki wake,
for everything God has for you.
utakuwa tayari kwa kila jambo ambalo Mungu anakusudia kwako.
I'm here to declare this morning,
Na nikueleze siku ya leo,
there are some people that I am looking at,
hapa kuna watu ambao wanatazama sasa,
and you have been in a long wilderness time.
na labda hali yako ya kuwa kwenye nyika imekuwa ndefu kabisa,
But the Lord sent me to tell you this morning.
lakini Mungu alinituma kwako nikueleze siku ya leo.
I said the Lord sent me from England to tell you this morning,
Nasema ya kwamba Mungu amenituma kwako nikueleze,
you are coming out of your desert.
unatoka katika ile nyika.
You are coming out of your wilderness.
Hivi punde unatoka kutoka ile nyika.
God says the time is now.
Na Mungu anasema huu ndio wakati.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses' years of looking after sheep were not wasted.
Ile miaka Musa alitumia kuchunga zile mbuzi na kondoo hazikuwa bure.
Let me tell you the things that God developed in the desert.
Wacha nikwambie baadhi ya mambo ambayo Mungu hutayarisha katika hali yetu ya kuwa kwa nyika.
While Moses was looking after sheep,
Wakati Musa alikuwa anatazama yale mifugo,
he would have developed patience.
alikuwa anahitimu katika hali ya kuwa mvumilivu.
How many know that when you look after sheep,
Je, wangapi wanaelewa kazi ya kulinda kondoo?
you need to have some patience?
Itakubidi kuwa na uvumilivu.
They They don't always do what you want them to do.
Maana yake hawatendi kulingana na vile wanaamrishwa.
They don't always go where you want them to go.
Si kila wakati ambapo wanaenda pahali wanaelekezwa.
That's why you need the staff.
Na ndio sababu unahitaji ule mti
And that's why you need the patience with the sheep.
na uvumilivu ukiwa na kondoo.
So when God starts to use you to affect other people,
Hivi kwamba Mungu akishaamua ana kuanza kukutumia kubariki wengine.
I have learned in my life,
Nimesoma na maisha yangu
and I'm sure the bishop sat on here on the front row
na ninafahamu ya kwamba bishop na wengine ambao wamekaa hapa,
will also know that with people you need patience.
jambo moja wanaelewa ya kwamba wakati unafanya kazi pamoja na watu unahitaji uvumilivu.
But then listen to me.
Lakini hebu nisikize,
God has been very patient with me.
Mungu amekuwa mvumilivu sana kwangu binafsi,
And he has been patient with you.
na pia amekuwa mvumilivu kwako mwenyewe kwa mara nyingi,
And you need to be patient with other people.
na pia wewe pia inakubidi kuwa mvumilivu kwa wengine.
He would also develop in Moses,
Pia alikuwa atengeneze katika hali ya maisha ya Musa
while looking after the sheep,
katika ule kipindi cha kuwatazama kondoo,
gentleness.
ule upole.
When you are looking after sheep,
Wakati unapolinda kondoo,
it is no use beating them all the time.
haistahili kuwapiga kila wakati.
It's where you gently lead people.
Ni kama vile unapowaelekeza watu kwa upole.
Jesus was a very gracious, gentle person.
Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mkarimu na alikuwa mpole.
There are many times when he does discipline,
Kuna wakati mwingi ambapo tunastahili kuadhibiwa. Asante askofu.
but there are many other times when he is so gentle with me.
Lakini kuna wakati pia ambapo ashakuwa mpole kwangu.
While Moses was looking after the sheep,
Wakati Musa alikuwa anachunga kondoo,
he would also have developed self-control.
inawezekana jambo limoja ambalo alifunzwa ni kuwa na hali ya discipline, self discipline, nidhamu.
Discipline. There would have been times when Moses could have got angry with the sheep.
Unawezekana kuna wakati Musa angekuwa amekasirishwa na wale kondoo,
But at those moments, he would develop self-control. Don't do that, Moses.
lakini ule wakati wa kulisha kondoo Mungu aliweka ndani yake, alimfunza hali ya kuwa mvumilivu.
All of these characteristics and others,
Haya mambo haya, hizi hali za ubinafsi, haya mambo ambayo Musa alisoma,
God had developed in Moses during the 40 years
Mungu aliyaelekeza, aliyatenda, aliyaweka katika maisha ya Musa wakati wa kipindi chake cha jangwani.
that now equipped Moses to do the task God wanted.
Na haya ndiyo yalimwezesha Musa kufanya ile kazi ambayo alikuwa ametumwa kwake.
The things that God has developed in you in the wilderness,
Katika hali ya nyika, yale mafunzo ambayo Mungu anakufunza
they are needed to support your ministry
yanahitajika katika hali ya utendakazi wa kazi ambayo amekuitia,
and your gifting and your assignment.
na zile karama na ile kazi ambayo amekutuma.
I have seen over the years
Nimeona katika maisha ambayo wakati mwingi ambapo umepita,
people that have very good gifts and talents,
watu ambao wako na karama ambazo ni za ajabu,
but it all went wrong
lakini kuna mambo ambayo yalienda mrama
because these foundational things had not been developed.
kwa sababu hii misingi haikuwa imejengeka ndani yao.
One minute they're here. One minute they are here,
Wakati mmoja wako hapa
showing such potential.
wanaonyesha ambao wako na uwezo mkuu,
The next minute they're gone.
na wakati mwingine unaona unatazama wameondoka, hauwezi kuwaona tena.
Nowhere to be found because their character has not been developed.
Na ni kwa sababu hizi karama hazijafanyika ndani yao.
Billy Graham, the great evangelist,
Yule mwinjilisti Billy Graham
he said this statement: when wealth is lost,
alisema haya maneno, wakati utajiri unapopotea,
nothing is lost.
hakuna chochote ambacho kimepotea.
When health is lost,
Wakati hali ya kuwa na afya imepotea,
something is lost.
kuna jambo ambalo limepotea.
But when character is lost,
Lakini wakati character, ujasiri unapopotea,
then all is lost.
yote sasa yamepotea.
You need a foundation strong.
Unahitaji msingi ambao ni imara.
And that's what God is doing in each one of us.
Na hivyo ndivyo Mungu anafanya katika kila mmoja wetu.
Let's look at Moses' reaction for a minute.
Hebu tutazame Musa alifanyaje.
He reveals a perception of inferiority.
Yeye katika vile alivyo react, alionyesha ya kwamba hakuwa na ukamilifu, alikuwa na tashwishi katika mienendo yake.
In verse 11 it says,
Katika mstari wa 11 anasema ya kwamba
"Who am I that I should go to Pharaoh?"
anauliza, nami mimi ni nani ili niende kwa Farao?
It's the reaction many of us have today.
Na hivi ndivyo kila mmoja, wengi wetu hufanya.
But that shows a lack of who you are in Christ.
Lakini hili linaonyesha upungufu ya vile wewe ulivyo ndani ya Yesu Kristo,
And it shows a lack in the trust, your lack of trust in God.
na inaonyesha upungufu wa kumtumainia Mungu.
And even though Moses is asking these questions,
Na hata kama Musa anauliza haya maswali,
even though he's doubting what God wants him to do,
na hata wakati anatashwishi kwa yale ambayo Mungu amemuita afanye,
God shows himself still so merciful.
Mungu bado anaonyesha ambaye wa karama kwake.
In the next verse, verse 12,
Mstari ambao unafuatilia wa 12,
God says to Moses, I will surely be with you.
Mungu akamwahidi ya kwamba kwa hakika nitakuwa pamoja nawe.
I am here to say to you this morning,
Ninahitaji nikwambie siku ya leo,
as you step out in God,
unapofanya hatua ndani ya Mungu,
as you make those steps which may seem scary,
unapochukua yale hatua ambazo zinashtua,
as you start to do something for the first time,
unapoanza kufanya mambo katika hali ya kwanza, siku ya kwanza,
God would say to you this morning,
Mungu siku ya leo anakuambia,
I will surely be with you.
kwa hakika nitakuwa pamoja nawe,
Fear not.
usiogope.
I said, fear not.
Nasema usiogope.
It may seem scary.
Labda litakuwa ni la kuhofisha,
You may seem frightened.
utajisikia kama uko na hofu,
But the God of all the universe,
lakini Mungu ambaye anatawala ulimwengu mzima,
the one who made his plans for you before you were born,
yule ambaye aliweka alikupangia hata kabla hujazaliwa,
he makes you a promise this Sunday morning.
amekuahidi hii siku ya leo,
Fear not.
usiogope, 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 usiogope,
Fear not. Fear not. Fear not. I am with you.
maana niko pamoja na wewe.
Amen.
Amen. Hallelujah.
God said to Moses,
Naye Mungu akamwambia Musa,
Moses, you want to know my name?
Musa, unastahili ujue jina langu.
Do you want to know who I am?
Unajua mimi ni nani?
Then let me tell you.
Kama unataka kujua mimi ni nani, wacha nikwambie.
I am Alpha and Omega.
Mimi ndiye mwanzo hadi mwisho.
I am Jehovah Jireh.
Mimi ndiye Jehova Jireh.
I am the God from the beginning.
Mimi ni Mungu kutoka mwanzo,
I am the God at the end.
na mimi ni Mungu katika mwisho.
I am the God who made you.
Mimi ndiye Aliyekuumba.
I'm the God who formed you.
Mimi ndiye Mungu ambaye alikufanya.
Moses, I am that I am.
Musa, mimi ndiye yule.
I am that I am.
Mimi ndiye yule.
All of his names,
Haya mengine yote,
all of God's titles,
majina mengine yote ya Mungu
they can be summed up in this one phrase.
yametoka, msingi wake ni hili maandiko haya maneno.
Do you want to know who God is this morning?
Siku ya leo ungependa kumjua Mungu ni nani?
Then your answer is this:
Hivyo inakubidi ufanye hivi.
I am that I am.
Sikiza hili ya kwamba mimi ndi yule.
And that is all you need.
Hayo ndiyo tu unastahili, unahitaji.
That is all you need.
Hayo pekee ndiyo unahitaji.
That is all you need.
Hayo pekee ndiyo unahitaji.
So why did God ask Moses that question?
Na kwa nini Mungu alimuuliza Musa hili neno, hili swali?
Why does he ask you that question this morning?
Mbona asubuhi ya leo anakuuliza hili swali leo?
Let me give you the answer.
Wacha nikupatie jawabu.
It wasn't to find out something he didn't already know.
Hakuwa anampatia hili jawabu ili ajue yale ambayo hakuwa anajua mwanzoni.
God wasn't waiting to see what Moses had in his hand.
Lakini Mungu alikuwa anakusudia Mungu atambue ni nini kilicho mikononi mwake.
How many know God knows everything?
Wangapi wanajua Mungu anaelewa kila jambo?
He was asking the question
Alipokuwa anauliza hili swali,
to draw Moses' attention
alikuwa anauliza hili swali amuelekeze Musa
to what was already there.
kwa yale ambayo tayari alikuwa amepanga.
What Moses needed
Ile Musa alikuwa anahitaji
was already there.
ilikuwa tayari mikononi mwake.
I said it was already there.
Yale yote Musa alikuwa anahitaji yote yalikuwa kwa mikono yake.
So many of us today,
Wengi wetu siku ya leo
we are looking everywhere.
tunatafuta kila mahali.
God, what do you have for me?
Mungu, uko na nini changu?
What have you given me?
Umenipatia nini Mungu?
And God says to you,
Lakini Mungu atakwambia siku ya leo,
look
tazama
in your hand.
mikononi mwako.
I said, look
Nasema tazama, tazama mikononi mwako.
in your hand. It's already there.
Liko pale tayari.
It's already there.
Tayari liko.
Here's the problem.
Hii ndio shida sasa.
Some people in the church of God,
Watu wengi katika kanisa la Mungu
they are trying to look in somebody else's hand.
wanatazama mikono ya wenzao,
What is in your hand?
wanatazama ni nini kiko mikononi mwako.
And God says, no, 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 no.
Na Mungu anasema hapana, unakosea.
Stop looking at your brother.
Achana na mikono ya ndugu yako.
Stop looking at your sister.
Achana na mikono ya dada yako.
Stop looking at that person.
Wewe achana kutazama mikono ya yule mwingine.
Stop looking at that person.
Wacha kutazama mikono ya yule mwingine.
It's already there.
Tayari liko mikononi mwako.
Get your eyes back on this.
Ile Mungu alihitaji ilikuwa mikononi mwake, alikuwa ameweka mikononi mwake.
Oh, Lord.
Hallelujah.
What's in your hand?
Je, ni nini kiko mikononi mwako?
Growing up in my younger years,
Wakati mimi nilikuwa mdogo,
I have served the Lord in various positions in church.
nilikuwa nimemtumikia Mungu katika hali tofauti kanisani.
And I thank God for the opportunities throughout the years
Na ninamshukuru Mungu kwa yale ambazo zile nafasi ambazo ameshanipatia katika maisha yangu
to serve the Lord in various ways.
ili nimtumikie katika hali nyingi.
This is the beauty of God.
Huu ndio urembo wa Mungu.
God Knew Paul Morris intimately.
Mungu alimjua Paul Morris katika hali ya undani.
And when I got to the age of around about 40 years old,
Na miaka ilipoendelea nikafika miaka tuseme kama 14,
I knew there was still something I had not yet accomplished in God.
nilijua kuna jambo ambalo ninastahili kumfanyia Mungu.
And I was asking the Lord,
Na nilikuwa ninamuuliza Mungu,
what am I supposed to be?
ninastahili kuwa wapi mimi Mungu?
Where am I supposed to be?
Ninastahili niwe wapi?
And at the age of 41 years old,
Na nilipofikisha miaka 41,
the Lord opened an opportunity
Bwana akanipatia nafasi
to go and study at university,
kwenda kuwa mfunzi katika chuo kikuu
to become a teacher,
ili niwe mwalimu,
to teach adults computers.
niwe nikiwafunza wengine mambo ya computers.
And I couldn't understand why
Lakini mimi sikuwa naelewa ni kwa nini
God miraculously opened this door.
Mungu kwa njia ambayo ni ya miujiza akafungua huu mlango.
41 years old, going to university, why?
Na nilikuwa najiuliza, miaka 41 mimi niende chuo kikuu kwa nini?
I completed that course.
Nikamaliza ile course.
I learned the skills of what a teacher has
Nikajifunza zile karama, ule uwezo ambao mwalimu huwa nao
and how to teach adults computers.
ya vile naweza kuwafunza wengine ambayo computers.
And almost on the final week of my course,
Na ilikuwa karibu ile wiki ambayo ni ya mwisho katika chuo kikuu,
the Lord spoke into my spirit.
ndio Mungu akaninenea katika roho yangu,
And he said to me, Paul,
akaniambia, Paul,
after 3 years of learning how to be a teacher,
baada ya miaka 3 kujifunza hali ya kuwafunza wengine hali ya mashini hizi za computers,
I am now going to use you to teach my people the Word of God.
sasa niko tayari kukutumia kufunza watu wangu neno langu.
And suddenly I knew.
Na wakati ule
Now I knew the reason why.
nikajua ni kwa nini aliniweka katika ile hali.
Now I knew what was in my hands.
Nikatambua ni nini lililo mikononi mwangu,
And it is my greatest joy and delight
na ni furaha yangu katika maisha yangu
to use what I have in my hands
ninapotumia kile chombo ambacho Mungu ameniweka katika mikono yangu kutumikia ufalme wa Mungu
to serve the kingdom of God and to teach people his word.
na kuwafundisha wengine neno la Mungu.
Whatever strange path you may be on,
Labda wewe umepitia njia ambayo ni tofauti
when God is ready
wakati Mungu akiwa tayari na wakati wewe ukiwa tayari,
and when you are ready, he will say to you,
atakunenea,
this is what is in your hands.
hili ndilo lililo mikononi mwako,
Now use it to deliver my people.
hebu litumie kuwakomboa watu wangu.
When God gives you what he's given you,
Wakati Mungu anachokupatia kile ambacho anakupatia,
he will put his anointing on it.
hapo atakumiminia mafuta yake,
And when he puts his anointing on it,
na wakati upako wake uko ndani ya juu yake,
your natural becomes supernatural.
haleluya, yale ambayo ni ya hali ya ubinafsi yanakuwa ni ya hali ambayo si ya ubinafsi, ni ya Mungu.
God says to Moses, what is in your hands?
Mungu akamwambia Musa, nini kilicho mikononi mwako?
And Moses gives the answer.
Na Musa akampatia jawabu.
It's just a rod.
Akasema ni mti, ni kijiti.
It's just a stick.
Ni kijiti, ni mti.
It's just a piece of wood.
Ni kijiti tu.
But God says, watch what that will be when I anoint it.
Haleluya. Naye Mungu akamwambia, hebu tazama nitakavyofanya wakati nikiimwagilia mafuta.
God would say to you this morning,
Na Mungu anakuambia siku ya leo,
that piece of wood
hilo Hilo chombo huo, hicho kijiti mikononi mwako,
That that you think is nothing
yale ambayo hicho unachofikiria si cha muhimu sana.
is about to take on a supernatural anointing.
Haleluya! Hivi karibuni kiko tayari kupokea upako ambao ni wa kutoka kwa Mungu.
In Moses' hand it was nothing,
Kwa mikono ya Musa ilikuwa ni chombo ambacho hakina, si ni chombo cha kawaida,
but in God's hand it became supernatural.
lakini kwa mikono ya Mungu kikakuwa na hali ya nguvu za Mungu.
It's the same with you.
Ni vile vile na wewe mwenyewe.
You are about to fulfill the purpose of God
Hivi karibuni uko tayari kutimiza makusudi ya Mungu maishani mwako,
with what He has already given you.
na ni kupitia kwa kile ambacho tayari ameweka ndani ya mikono yako,
But now it carries the anointing.
lakini sasa kiko na upako wa Roho Mtakatifu.
It is going to be supernatural.
Itakuwa na nguvu za Mungu.
That staff in his hand
Kile kijiti mikononi mwake,
would be used to turn into a snake in front of Pharaoh.
kile kijiti kikiwa na upako kitatumiwa kugeuka kuwa nyoka mbeleni mwa Farao.
That same stick
Kijiti kile kile
would be used to part the Red Sea.
kitatumiwa kutenganisha, kutengeneza njia katika ziwa.
That same stick
Kijiti hicho hicho
would be used to defeat the Amalekites.
ndicho kitatumiwa kuangusha Waamaleki
As Moses held it up,
wakati anapokiinua juu.
then the battle was won.
Vita zitashindaniwa.
There are times when God
Kuna wakati
simply wants you to hold up what you've got.
Mungu tu yale anakusudia ni wewe uinue ambacho ameweka mikononi mwako.
And as you obey the Lord,
Wakati ule
then the victory will come.
kuna wakati utakuja, ukombozi utakuja.
Then the victory will come.
Na hivyo ndivyo miujiza utakuja,
Then people will see the supernatural of God.
na watu wataona kazi, utendakazi wa Mungu.
In the Bible,
Katika Biblia
you will see there are others that also use what was in their hand.
kuna wengine waliotumia vile vyombo Mungu aliweka mikononi mwao.
You remember King David.
Unakumbuka Mfalme Daudi,
When King David was a little boy,
wakati alikuwa kijana mdogo Daudi, wakati mmoja
on one day, God used David's sling
Mungu akatumia kile chombo,
and a stone
ile panda, chombo panda katika mikono mwake,
to defeat the giant that opposed Israel.
ni kumwangusha yule jitu Goliathi.
David was using what he had already used before.
Daudi alikuwa anatumia chombo ambacho alikuwa ametumia tena,
He used a sling to defeat lions.
ile panda ambayo alikuwa ametumia kuwashinda, kuwaua simba.
It was part of who he was as a shepherd.
Ilikuwa ni baadhi ya vile Daudi alikuwa chombo chake cha kazi.
And now God used it to defeat a giant.
Na sasa Mungu anakitumia kumshinda Goliathi.
Elsewhere in the Bible,
Pahali pengine katika Biblia
God used the jawbone of a donkey
Mungu alitumia ule mfupa wa kinywa kutoka kwa punda
in the hand of Samson
mikononi mwa Samsoni
to destroy his enemies.
kuwamaliza maadui.
And then in the New Testament,
Na katika Biblia Agano Jipya
God used a little boy's
Mungu akatumia chakula cha kijana mmoja,
5 loaves and 2 fishes
chakula cha kijana mmoja,
to feed 5,000 men and women and children.
mikate mitano na samaki wawili, kuwalisha zaidi ya 5,000.
God used what was already in his hands.
Alitumia kile ambacho kilichokuwa mikononi mwake.
So what is in your hand this morning to be used by God?
Siku ya leo, nini kiko mikononi mwako ambacho Mungu atatumia?
If you don't know what it is,
Na wewe kama hujui nini kiko mikononi mwako,
if you are still wondering,
na kama bado unajiuliza,
Here's the secret to find out.
Hili ndiyo siri ambayo itakuwezesha kugundua.
It's very easy, really.
Si ngumu sana kuelewa.
It is easy.
Ni rahisi sana.
I have people coming to me and asking me, how do I know?
Nishakutana na watu ambao wanakuja kwangu wananiuliza, je, nawezaje kujua?
Are you ready for the answer?
Uko tayari kusikia?
Get on your knees before God and seek Him.
Haleluya! Na hili ndilo jawabu. Piga magoti mbeleni mwake na umuulize, atakufunulia.
Too many people, too many Christians,
Kuna watu wengi, Wakristo wengi
they are going around asking everybody else,
wanatembea hapa na pale wakiuliza kila mtu,
what is my gift?
je, karama yangu ni gani?
What is in my hands?
Lakini nini kiko mikononi mwako?
And God says, son,
Na Mungu anasema ya kwamba ebu kijana wangu, we mtoto wangu,
daughter, come with me to the secret place.
ebu kuja pamoja nami katika chumba cha siri.
Spend some time in my presence.
Jifungie pale katika uwepo wangu.
Seek me,
Ebu tafuta uso wangu na utafunuliwa.
and you will find. Knock,
Bisha na mlango utafunguliwa.
and the door will be opened. That's the way you find out.
Hivyo ndivyo utagundua.
Some of us don't want to do that.
Lakini wengi, kuna baadhi yetu hawataki kufanya hivyo.
But you will never know until you do.
Lakini usipofanya vile hutawahi kugundua ama kutambua
What God has placed in your hand
yale Mungu ameweka mikononi mwako.
is already linked to who you really are.
Already imeshikanishwa na kusudi yale Mungu amekuitia.
I was already a teacher before I was a teacher.
Mimi nilikuwa mkufunzi, nilikuwa mwalimu kabla sijaanza kazi ya kufundisha neno la Mungu.
If you have the gift of evangelism,
Kama wewe uko na karama, uwezo wa kuhubiri neno la Mungu,
you are already an evangelist before you become an evangelist.
kama wewe uko na karama ya mwinjilisti, ile karama ulikuwa nayo hata kabla hujakuwa mwinjilisti.
The gift is already in you.
Karama already iko ndani yako.
It was put there by God when you were born.
Mungu ndiye aliweka ndani yako.
I'm coming to near the end.
Naja kumalizia.
It's important when you find out what is in your hand
Ni la muhimu unapogundua kile ambacho kiko mikononi mwako.
that you immediately surrender it back to God.
Unapogundua ule wakati ule ule unapogundua, uyakabidhi kwa Mungu.
Sometimes when we find out what it is,
Wakati mwingine tunapogundua ni nini,
we want to go around telling everyone,
tunakusudia kwenda kila mahali kutangaza kwa kila yeyote ambaye ana masikio kusikia.
hey, did you know I'm an evangelist?
Je, unajua ya kwamba mimi ni mwinjilisti?
Hey, did you know God wants me to do this?
Je, unajua ya kwamba Mungu anataka kufanya hili na kufanya lile?
Did you know God wants me to do that?
Je, unajua ya kwamba Mungu anakusudia nifanye lile?
Instead of doing what God told Moses to do,
Badala ya kufanya lile ambalo Mungu alimwagiza Musa kufanya.
in verse number 3 of chapter 4,
Mstari wa 3, mlango wa 4.
where God said to Moses,
Mungu alipomwambia Musa,
you know what is in your hand.
kama unaelewa kilicho mikononi mwako,
Now throw it down on the floor.
hebu kiachilie chini.
Surrender it back to me.
Kiachilie kwangu.
Until you surrender it,
Ni wakati tu utakiachilia,
the anointing will not flow.
wakati upako wa Mungu utaanza kutembea juu yake.
It will not flow
Upako hautatiririka
while you are full of yourself
wakati wewe umejazwa na ubinafsi.
and while you are full of what you are.
Wakati umejazwa na ubinafsi ya vile wewe ulivyo.
It is until I humble myself,
Ni wakati niliponyenyekea
until I say to God,
nikamwambia Mungu,
thank you for what is in my hand.
asante kwa kilicho mikononi mwangu,
But now I give it back to you.
lakini sasa nakiweka mbeleni zako.
It is not mine, it is yours.
Si changu tena, ni chako Mungu.
It is not for my fame, it is for yours.
Si changu, lakini ni chako.
It is not for my glory, it is for yours.
Si cha utukufu wangu, lakini ni cha utukufu wako Mungu.
Surrender it back to God.
Kiachilie kwa Mungu.
Lastly,
Tukimalizia,
let me give you a warning.
ebu nikuonye,
Be careful how you use what God has put in your hand.
ebu kuwa mwangalifu kwa vile unavyotumia kile ambacho Mungu ameweka mikononi mwako.
Use it as He intended, not as you think.
Ebu kitumie kulingana na vile anavyotarajia, lakini si kulingana na vile unavyofikiria.
In Exodus chapter 17 and verse 5,
Kutoka mlango wa 17 mstari wa 5.
the Lord said to Moses this,
Mungu akamnenea Musa akamwambia hivi,
you shall strike the rock,
ugonge jiwe
and water will come out of it,
na maji yatatiririka
so that the people may drink.
ili watu wanywe. Utanenea jiwe.
So God tells Moses to use the rod to strike the rock.
Akamwambia atumie kile kijiti, ule mti kugonga jiwe.
When Moses was obedient, the miracle happened.
Wakati Musa alitii, muujiza ikatendeka,
The water came out.
maji yakatiririka.
But sadly,
Lakini kuna kitu
in Numbers chapter 20 and verse 7,
katika kitabu cha Hesabu 20 kuanzia mstari wa 7 kufikia 12.
the Israelites are again wanting water.
Wana wa Israeli walikuwa wanahitaji maji kwa mara nyingine,
And God takes them to another rock.
na Mungu akawaelekeza kwenye jiwe lingine, kwenye mwamba.
But instead of striking the rock with the rod,
Lakini badala ya kuigonga ule mwamba na ule mti ama kile kijiti,
God said, Moses, speak to it.
Mungu akamnenea Musa akamwambia, linenee, unenee mwamba.
But Moses didn't do that.
Lakini Musa hakutenda vile,
He again used the rod to strike the rock.
akatumia kile kijiti kuugonga mwamba.
God said, no, Moses, I didn't tell you to do that.
Mungu akasema ya kwamba Musa, hukunisikiza, sikusema uligonge jiwe, nilisema ulinenee.
Just because it worked last time
Kwa sababu jana ilitenda kazi,
doesn't mean it's the same this time.
haimaanishi Mungu atatumia vile vile siku ya leo.
Don't use it when I've told you not to use it.
Usilitumie ninaposema usilitumie.